Tuongelee performance ya Mpanzu.
Mpanzu kwa kweli toka msimu umeanza, unajua sisi sukari tulibana tunaharibiana wenyewe kwa wenyewe. Kama unarudisha nyuma picha zako, Mpanzu alivyochukua alivyoenda kwao, yakazungumziwa kuwa Mpanzu ashamalizana na injinia. Mpanzu Yanga wanamtaka na Wakongo wanajua kwa hela, unaona, na yule akiangalia kusema ana mkataba ujue, yanaweza kana nafasi kutumia makusudi watu wamtupe akachukua hela zingine, lakini Mpanzu ule sio mpira wake.
Kwa Mpanzu anafanya makusudi.
Bana. Nisikize, mchezaji anayejua hata kikosea anajua tu uwanjani, hata kama mkimkataa anajua tu.
Kwa tutegemee kuyaona haya kwa Mpanzu. Tuliyoyaona juzi.
Mimi nakwambiaje, Mpanzu sisi kwetu sasa ana umuhimu mkubwa sasa, timu ina watu ile ujue pale mbele. Mpanzu kama itatonyika kama leo unatoa nje, tena Mpanzu atakiwa atoke hesabu.
Mbozi, unajua umetoa kauli nzito kwamba Mpanzu performance yake imechangiwa na madau yaliyotoka kwa ajili ya
Huwezi kujua kuna ni Wakongo sasa kama wanawake bwana, ukiwa na hela Mkongo anabadilika muda wote. Wakongo wako wapi? Yanga siko kuna Wakongo, kuna mtaa mmoja aliyebaki. Yaani timu yako baba kujaza Wakongo umeharibu.
Kwa Mpanzu anatafuta sababu ya kutoka Simba.
Asana mkataba pale, mikataba miwili na mkataba wana mkataba wa upande wa pili na mkataba wanaotumikia. Lakini anaotumikia mrefu. Sio, unanielewa?
Na mkataba upande wa pili ushakamilika.
Huwa anatembea nao tu. Kaambia bwana njoo huku kuna dau.
Hiyo kitu iko official kabisa inajulikana.
Inajulikana bwana.
Wewe umejulia wapi?
Tutakosaje kuja sisi ndio wadau wa mpira?
Kwamba tayari ana mkataba upande wa pili.
Yule anatembea yani unajua hata mkeo akianza kutongozwa nje tu, wewe anakubadilikia ratiba. Maji atakuweka mwenyewe nimechoka. Unajua hapo kuna kitu.
Wewe unamshauri vipi mwalimu kama tayari kuna tetesi kama hizo?
Mwalimu ni hiyo haya mambo yetu sisi hayo.
Juu ya Juu ya kuendelea kumchezesha.
Sikiliza, haya mambo yetu sisi, mwalimu anakuangalia mazoezi unayofanya. Mazoezi unaweza ukafanya vizuri kwenye mechi ukaharibu. Umeelewa hiyo? Ndio mpira ulivyo. Mwalimu anapanga kutokana na mazoezi anavyoona, kwa sababu si hatukae na wachezaji, ndio anakaa na wachezaji. Unaona hiyo? Lakini narudia tena, uambie hapa Tanzania wachambuzi hakuna. Simba kufungwa pale sio kama ndio wamepotea. Umesikia? Simba nafasi anayo tena kubwa tu, kwa sababu katika michezo sita ukipoteza moja inabaki mitano, na si uwezo kushinda ugenini tunao. Hiyo mambo kushinda nyumbani sisi tushamaliza siku hizi. Sasa hivi tunaweza kushinda nyumbani na ugenini.
Young Africans.
Young Africans kwa mpira tuangalie yule pale yule. Au kupapasa macho. Atamaliza mashindano haya kwa pointi zile tatu. Kwa sababu ile timu inacheza nao ni mbovu. Kama uliangalia mabeki wao walifanya mistake kibao za kutoa mipira. Lakini Yanga alishindwa kuzitumia nafasi. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo kuniambia kama Yanga ilikuwa na timu nzito. Yanga ilikuwa na timu nyepesi sana, lakini tukana bovu wa Yanga ndio wamepata goli moja. Na watoto walipata goli kakataliwa, ile goli halali. Yanga huko kazulumu, kule kuingia kwenye makundu kasaidiwa. Unaona hiyo? Makundi
Young Africans ushindi waliopata
yani wa kimaskini sana.
Huo huo.
Inawezekana kama na huo huo tu. Yaani kama maskini uwe na nguo moja. Unaona hiyo? Kiasi kuna mkango hiyo moja. Lakini wanashangilia kwa sababu Simba hakushinda. Lakini nakwambia Yanga timu ana. Timu ya Yanga iko Pacome tu baba. Ndio anaibeba. Na sasa hivi wachezaji wanaonekana pale. Mchezaji sasa hivi Pacome tu Yanga. Una utaniulize kuna nani zaidi ya Pacome? Yanga.
Yanga wana Pacome peke yake.
Peke yake timu nzima. Sasa wewe huyu akutana na timu atacheza peke yake.
Lakini Pacome wana Max Nzengeli.
Nakwambia Nzengeli sio yule aliyokuja baba.
Wana Balakonte. Mbona wachezaji wengi
Balakonte nani bwana? Balakonte mchezaji ndugu yangu.